Also doing good. My name is Shiku and Blessed. I'm welcoming you to my YouTube channel, and I want to say thank you to all my new subscribers. Thank you, thank you so much. And for those who have been watching my videos, silent followers, thank you, thank you, thank you. May God bless you. And currently, for those who don't know where I am, I'm in Saudi Arabia, where I'm working currently as a house manager. And I thank God for everything. I thank God, I thank God. And for today's video is about how the kids, Arab kids, how they embarrass or embarrass house managers. Kuna watu, there is this girl, one of my friends, yani bado ni jedid. Alikuja akaniambia ati huyu mtoto huwa ananitukana matusi zingine hata Kenya, of course Kenya ni ngumu kupata mtoto anatukana mtu mkubwa kumliko. And you know very well here, yani hawanangi, that's not a big deal to them. It's not a big deal at all. So huyu msichana, huyu friend yangu venye alikuja kuniambia, akaniambia, "Kei," namwambia huyu mtoto amenitusi matusi ingine mpaka amenitukana mbwa. Kai, nikamwambia, my friend, my friend, utatusiwa hata zingine ujui, zingine hata hujawahi sikia watu wanatukanwa. Hizo sasa ungoje, ungoje, hiyo ni kawaida yao, hiyo ni kawaida, hiyo lazima utatukanwa. So the reason why nimeweka hii video or the reason why nime upload this video ni kwambia my new house managers that hawa watoto ukuwe una accept, just accept what they, venye tu watakutukana, cause hiyo inakuanga ni kawaida. And even to my friend, kama kuko na joto. Even to my friend, I know she will see this video, although nilikuwa nimeshamwambia ati hawa watoto wa huku, kitu ya kwanza matusi hiyo ni kawaida juu hata wanatukananga hata watoto wazazi wao, hata masista zao wakubwa, hawaonangi hiyo ni kama kitu juu the way they grow up, venye wamekuwa wakigrow. Alafu huyu msichana aliniambia, alienda akaambia mama yake, mtoto wako amenitusi hivi. So mamake aliona, ha? So kwa amekutukana, kwa hivyo nifanye? Of course hawezi mchapa, hawezi mchapa. Let me tell you guys, hata kama mtoto amekukosea wa Mwarabu, wewe ndio mamake, mamake hawezi mchapa. Utasikia anakuambia mafi problem, hata baby baby baby, it's just a kid. But venye wanakuanga wana, the way they raise their kids, I think it's not good. It's not good at all. So to my new house managers, hiyo inakuanga ni kawaida, hiyo ni kawaida, utatukanwa matusi yote. I remember when I was new, nilikuwa natusiwa na mtoto, naona kai, huyu mtoto amenitusi hivyo, umbwa, matusi ingine sijui hata siwezi, yani siwezi kuyatamka. Mpaka ananitusi mnyama. Nilikuwa like, hey, this is not good, this is not good. Nilikuwa yani na pressure mpaka nilikuwa karibu even to give up on my job. Nilikuwa karibu ku give up cause una mtoto anakutukana, ukiambia mamake, mamake afanye kitu, but venye tu nilikaa nikawaelewa, nika realize how they are. So nikasema after all niko kwa nyumba yao, hata wakinitusi sasa, unajua hata wakinitusi hakuna mahali naenda kujibandika. Sasa nilienda nikazoea matusi yote yenye wanatukana na nimeshazoea. By the way, alafu ni kama nimeshikwa nako kamtindo, ajua hata mimi saa zingine najipatanga nikitukanana. I don't know you guys, what about you? Umeshikwa na hiyo mtindwa? Mtinda ni mtinda ama ni mtindwa? Unapata mtoto amekutusi, alafu maybe hata ukienda Kenya unapata unatukana watoto wako ama your sister unamtukana. Kama saa hii hii nyumba wanapenda kutukana na haiwana, haiwana, haiwana. Mpaka sasa hata mimi sometimes huwa najipata nikitukana na hivyo. So venye umekuja unakaa kama wao, unakuja yani unajipata you are just like them. So my friend, ile matusi yote unasikia mtoto akikutukana, hata by the way, hata basi acha mtoto, hata huyo mwenye amekuandika anaweza kutusi. Usiweke hapa, Wacha akutusi, ipite ipite itokee huku, usiweke kwa akili yako juu utakuwa unajiweka pressure bure, cause hiyo hawaoni ni kama kitu. Hata wakikutusi usiweke kwa akili, cause hiyo ni kawaida, hiyo ni kawaida my friend. Kutusiwa mtoto wa Mwarabu hata sijui kama kuna matusi hawawezi tukana na watoto, sijui, but I thank God Kenya or in Africa the kids are really disciplined. They are very disciplined. Because huwezi pata mtoto hata kama it's nowadays mtoto anakutusi tu hivyo. Hasa imagine ati mtoto kama mtoto wangu nikuwe nimekaa hapo ananitusi mbwa mama, we mbwa mama. He? Na mimi nimekaa nikumchuna kama mama wa Afrika. So my friend, wewe a new one, new jadid, kama umepatana na hayo matusi, vumilia and vile tu nimekuambia, unaiweka hapa, unaacha inatokea hapa pengine, cause hiyo matusi ni kawaida, hiyo ni kawaida yao. Juu hata kama mtoto amekutusi uende wa mama yake ama mwambie baba yake, they will not discipline their kids. Utasikia tu amekwambia usifanye hivyo tena, lakini the baby or that kid the next day atakutusi tu hivyo. So hiyo ni kawaida, hiyo ni kawaida, kutusiwa hiyo ni kawaida. So maybe kwa penye huko, maybe